Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe, ambaye huyo amepata mwaliko kwa AFCON ambapo anakwenda kupanga draw kwa ajili ya AFCON, na yeye ni miongoni mwa wageni ambao wamealikwa kutoka Tanzania ambaye anakwenda katika draw hizo kule nchini Morocco. Sasa jana pia alifunguka na kuhusiana na kwenda kumwambia rais wa CAF Patrick Motsepe kuwa kuna timu zinatia aibu nchi yetu. Yes, aliweza kuzungumza hivyo kwamba yeye akijiita kwamba mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shaban Kamwe, baada ya Simba kuandika barua kuomba uraia wa Tanzania kwa wachezaji 9 ambao Simba iandika katika idara ya uhamiaji. Kamwe ameeleza kuwa Yanga haina mpango wa kufanya hivyo kwani ni matakwa binafsi ya wachezaji. Lakini pia akaenda mbali zaidi kwamba kwenye hiki ambacho kimetokea ama kwenye hiki ambacho Simba anakifanya ni uhuni wa aina yake, lakini pia uraia kama mafungu ya nyanya, kwamba kama jinsi ambavyo nyanya zinauzwa, kwa maana ya kwamba hizi 500, hizi 1000, hizi 1500. Kwa hiyo uraia haupatikani kwa namna hiyo, na akienda mbali zaidi kwamba anakwenda kumwambia Patrick Motsepe kwamba kuna club hapa Afrika zinafanya uhuni na zinafanya ndivyo sivyo. Yes, anakwenda kuwaripoti ikiwemo club ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye jambo ambalo alifanya kuhusiana na kutafuta vibali vya wachezaji 9 ambao sio wa Tanzania wawe wa Tanzania, yeye akiuita kama ni uhuni, kwa sababu Kibu Dennis Prosper anasema kabisa kwamba wao walimwombea kuwa Mtanzania, lakini kwa nini Singida kuomba wachezaji wao watatu kurasimishwa kuwa Watanzania, wao Simba waanze kulalamika, lakini pia waanze kupata wivu. Yes, akilalamika hivyo Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Na hii inakuja baada ya Simba kuandika barua idara ya uhamiaji kutaka wachezaji wao 9 wabadilishwe uraia kutoka kwenye mataifa yao na kuja kuwa Watanzania. Na wachezaji wa Singida Black Stars kupeleka maombi idara ya uhamiaji, na idara ya uhamiaji ikawakubalia kabisa wachezaji hao watatu akiwemo Arthur Bada kutoka kwenye mataifa yao na kuwa Watanzania. Sasa wakitambulika kabisa kuwa ni Watanzania, na wao Simba wakajitokeza wakaomba pia kwa wachezaji wao 9 waweze kuwa Watanzania, na hii ikamuibua Ali Shaban Kamwe kwamba anakwenda kwa Patrick Motsepe kwamba huko zinafanya uhuni. Weka maoni yako hapa kwenye kauli ya Ali Shaban Kamwe kwamba kuna klabu kweli zinafanya uhuni kama huu, ama kwenye hili jambo ambalo Ali Shaban Kamwe analidai ama kulalamikia yuko sawa? Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.